Kiukweli kabisa, waandishi wa habari, kwa sasa hivi wanawake wa Kibena Chai hatuzai. Na ni kwa nini hatuzai? Tunashindwa, tutazaaje watoto tuwalete duniani waendelee kupata shida?
Na ninatia aibu sana mtoto wa miaka 5 anishinde kama binti kama mimi.
Ni kuahidi tu kwamba wiki ijayo jamani tuvumiliane, tunavumilia hivyo hivyo.
Na hii migogoro wao ndio wanasababisha. Endapo kila mwezi wangekuwa wanatoa mishahara, tusingekuwepo hapa sisi, tungekuwa kazini.
Ni baadhi ya wafanyakazi wa kiwanda cha chai Kibena kilichopo mjini Njombe wakitoa hisia zao wakati wakizungumza na vyombo vya habari kuiomba serikali kuingilia kati changamoto ya kutolipwa mishahara yao ya miezi 4, ambapo wamedai kuwa wamekuwa wakiahidiwa mara kwa mara kulipwa stahiki zao, jambo ambalo baadaye linakuwa kinyume na makubaliano. Wanasema kutolipwa stahiki zao kumepelekea hali ya maisha yao kuzidi kuwa magumu, huku wengine wakishindwa kupeleka watoto shule kwa kuwa muda na nguvu nyingi wametumia kwa mwekezaji, lakini fedha yao inashindwa kutoka kwa wakati. Licha ya mwekezaji kutoa ahadi ya kubadilika miezi 6 iliyopita mbele ya mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka alipofika kiwandani hapo ili kusikiliza changamoto yao.
Muda uliopita tuliwahi kusanyika hapa, lakini mabadiliko ya kulipwa mishahara kwa wakati hayapo. Kila tukijaribu kuambia viongozi wetu wa chama, uongozi wa kampuni unaahidi tu, lakini utekelezaji haupo. Kwa hiyo mimi nilifikiri kwamba suluhu ili ipatikane mahali hapa ili tuweze kuondoka, mimi ninategemea leo hichi kimshahara alichoingiza kimeshatumika, kimeisha na tumekopa, na watoto hawajaenda shule. Vile vile maisha yamesimama, hata ya kijamii pia hayaendi. Basi sisi tunaomba kiongozi wa kampuni, kama kuna tatizo ambalo linampa shida, aweke wazi kwa wafanyakazi hao ili tuweze kujua, singinevyo atulipe haki zetu sisi waajiriwa tuweze kuondoka, awe anachukua watu wanaofanya kazi kwa mkataba. Kwa sababu kama tu umeshindwa kumlipa mwenyeji anayefanya kazi kwa muda miezi 4, halafu inafika mara unaenda kumchukua mtu toka Kigoma, huyo mtu utamlipa nini sasa? Huu utakuwa ni uongo tu ambao hauishi. Kila siku tunazungumza next week, next week, next week, next week. Mpaka inafika mara watu tumechoka, ndoa zimefunguliwa huko kwetu tunakotoka. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa, mimi kwa ushauri wangu, GM kama anasikia haya na uongozi mzima wa serikali yetu ya Tanzania, mimi ninafikiri suluhu ya kuondoka wafanyakazi hapa, tulipwe mshahara hiyo miezi 3 kwa miwili, kwa sababu toka mwezi wa 8 leo wanakuja kuingiza mwezi wa 10. Kwa kweli ni hatari ndugu zangu. Waandishi wa habari mko hapa, mimi sina mengi ya kuzungumza, ila ninaomba taarifa hizi na yeye atazisikia pia.
Toka mwezi wa 8 mpaka leo ni miezi 4 imepita, lakini hatujalipwa hizo pesa na tunafanya kazi kila siku saa 1:30 lazima uripoti kazini na unatoka saa 10:30 jioni. Fikiria nimefanya kwako miezi 4. Kila siku niko hapo asubuhi na narudi jioni. Familia yangu inaishi vipi? Mimi pia nina familia, nina watu ambao wananitegemea, nina familia yangu. Wanategemea niko hapa nafanya kazi napata kipato cha kuendesha hizo shughuli nyingine zinazoendelea huko za kijamii. Lakini ninapofika hapa silipwi mishahara yangu. Na inapofika hatua kwamba mtu tumefika mpaka unadai mishahara, inaonekana kwamba wewe ni mkorofi. Fikiria hata nyinyi waandishi wa habari kwamba umefanya kazi miezi 4 hujalipwa. Wewe unaishije? Kwanza mtu anakuelewa ukimwambia eti miezi 4 hujalipwa, unafanya kazi hapo, unaonekana una akili timamu kweli? Wanatudharau. Wenzetu ni kweli mishahara yao ni mikubwa, hata kama wanakaa si miezi mingapi hawalipwi, lakini mtu akilipa milioni 15 na wewe umekaa miezi mingapi, si unafanya mambo yako? Sasa sisi mshahara wa mwezi 150,000. Ukate ni CCF, ukate nini, unabaki 149,000, laki na ngapi? Alafu unakaa nayo hela miezi 3 hunilipi. Unakuja kunilipa kama leo mwezi mmoja 150,000. Mtoto yuko nyumbani, sijampeleka shule. Mimi mwenyewe pia na mahitaji yangu muhimu inatakiwa nipate kupitia hiyo hela 150,000. Familia pia huko nyumbani nitume. Kwa sababu sote tunaoishi hapa tumetoka mikoa mbalimbali, tuko hapa. Ninapokuja kudai haki yangu naambiwa kwamba mimi ni mkorofi. Alafu kama wanasema kwamba kampuni sijui mwekezaji hana pesa, aachie kampuni. Biashara yote unaofanya ukiona haina faida, inatakiwa uache ufanye biashara nyingine. Sasa kama wewe unaona biashara hiyo haina faida, unaing'ang'ania nini? Sisi ombi letu ni kwamba watulipe pesa zetu zote za miezi 3, watulipe NSSF. Baada ya hapo mwekezaji huyu aondoke, atuache tuanze upya. Na humo ndani sisi hatuwezi kuingia mpaka tulipe hela zetu zote, yani kiporo cha mwaka jana kiishe.
Ndipo tutaingia humo ndani. Na tunapoingia humo ndani tuache kunyanyasiwa. Kwa sababu kuna viongozi wengine wanatumia madaraka yao kunyanyasa watu, sio tabia nzuri. Na unapokuwa ukiongea inaonekana kwamba wewe ndio unachochea migogoro kama hii. Lakini ni ukweli ambao haupingiki.
Hata tume ije ichunguze hali ya Kibena ilivyo, maana viongozi wetu wamekuwa waongo. Hata mkuu wa wilaya wanamdanganya, tumeshalipa mshahara. Juzi kati hapa amepita mkuu wa wilaya hapa akasema, bwana, naona watu wamekusanyika hapa, akasema hata wanasubiri kupangiwa kazi, wakati wanadai mshahara. Uone kama.
Sasa kuna kazi wakati haulipwi.
Na mshahara wenu huu mnaodai takriban miezi 4, wameahidi kuwalipa lini?
Yaani hapa ndio hivyo, tulikuwa tunaombana tu hapa, wanatuomba kwamba wiki hili huenda tutaweza tukapata mshahara hata mmoja. Sasa tumeanza kuahidiwa muda mrefu, ndio maana leo tumekubali tu kwamba basi bwana, kama utakuwepo tutarudi, kama utakuwepo basi.
Nayo sio
Maana sasa hakuna maisha.
Mwaka jana kama sikosei, mwezi wa 7 pia tulikuwa na tatizo la kukosa kulipwa mishahara miezi 4. Wafanyakazi waliandamana, nasema waliandamana, hawakugoma, waliandamana kwa ajili ya kutafuta stahiki zao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mtaka pamoja na mkuu wa wilaya walifika hapa wakaweza kusimamia kwa ile miezi 4 tulilipwa, na tulivyolipwa tukategemea mwajiri wetu labda huenda atabadilika kuanzia miezi inayofuata atalipa kwa wakati, lakini bahati mbaya haijawa hivyo. Tangia aliposimamia Mheshimiwa Mtaka, alipoishia ndipo na mwajiri alipoishia kulipa mshahara mpaka sasa hivi. Amekuja amedonoa mwezi mmoja, mwezi wa 9 ndo ametulipa, na wenyewe hakutulipa wote kwa mara moja, alilipa kwa mafungu, kitu ambacho kinatusikitisha kama wafanyakazi.
Niwaombe wafanyakazi mwende mkafanye kazi huko ndani. Kuna chai ambayo wameshapata mteja ila haijapekiwa. Anawaomba tupeki chai tulipane hako kwa mshahara, hazitafika siku nyingi. Mimi nimewambiaje? Naambia unachokisema ni sawa, lakini mimi nimewaaminisha wafanyakazi kwa muda mrefu. Nilikuwa nachukua ya mawazo ya kutoka kwa management na yaleta kwa wafanyakazi. Wafanyakazi walikuwa wavumilivu, walipokea, lakini mwisho wa siku imefika wakati hao wamekosa imani na mimi, na hayo walitamka mbele ya Mheshimiwa GM. Kwa mazingira haya, mimi nikuombe aje yeye na management aongee na wafanyakazi. Mwisho wa siku kile tutakachokubaliana ndicho kitakacho kuwa. Lakini pia nimewambia kuna watu walikuwa wanadai mshahara miezi 4 na kuna watu walikuwa wanadai mshahara miezi 3. Kwa sasa umeingia mshahara wa mwezi mmoja, na huu mshahara wa mwezi mmoja tulishakopa, tumekopa, tumekopa mpaka tumepewa majina ya hatukopesheki. Kwa hiyo hii hela imefika inapitiliza. Wengine walikopa mikopo benki, kwa hiyo hela ikiingia inang'ang'ania huko moja kwa moja. Kwa hiyo kinachotakiwa ingalau aweke miwili ili tuweze kufanya majadiliano na ili tuweze kuendelea na kazi. Wafanyakazi wa Kibena ni wachapakazi, hawana shida, isipokuwa shida kubwa ipo kwenye malipo.
Gerard Ngenzi, meneja mkuu kiwanda cha chai Kibena au Kibena Tea. Tunakiri kuwa kuna hali ya sintofahamu kwa wafanyakazi wetu, kwa maana kwamba hawajaendelea na kazi siku ya leo, wakiwa wanakumbushia madai yao halali kabisa ya mishahara ambayo ofisi iliwaahidi kwamba kabla ya shule kufungua, kwa maana tungekuwa tumelipa. Kwa bahati mbaya, mipango na mikakati ya makusudi ilikuwepo. Kama kampuni tunajua vizuri changamoto na mahitaji ya wafanyakazi wetu kipindi hiki cha shule kufungua. Sisi ni mbali na kama viongozi, pia ni wazazi.
Dhamira na lengo kuu la kampuni ilikuwa kuhakikisha tumelipa pesa hizo, mishahara hiyo kabla ya tarehe, lakini kwa bahati mbaya sana, kwa sababu ambazo zimeenda juu ya uwezo, hatukuweza kutimiza. Lakini tumeongea na wafanyakazi, tumewaomba kwamba badala wiki iliyopita kuwa tumelipa, basi mishahara italipwa wiki hii linaloanza leo, kwa maana kabla ya mwisho wa wiki tutakuwa tumekubaliana kwanza tutakuwa tumelipa mshahara mmoja, lakini dhamira ni kulipa mishahara miwili. Kwa hiyo hilo liko pale pale. Tunaomba radhi sana, tunajisikia vibaya kama uongozi kwa sababu tunajua wanayopitia wafanyakazi wetu. Wamekuwa wakijituma, wamekuwa wakijitoa mpaka dakika ya mwisho, wamekuwa wavumilivu sana, lakini ni kwa bahati mbaya sana sehemu ambayo tulikuwa tunategemea pesa nao wamepata changamoto kidogo. Tumewaelewa na tunajua ni wakweli. Kwa hiyo ndani ya wiki hili kampuni itajitahidi kuhakikisha kama sio mishahara yote miwili basi tutalipa mshahara mmoja na mwingine utafuatia. Ni kweli sio kificho, ni mishahara miezi mitatu kwa maana ya walio wengi na mshahara wa miezi minne kwa watu wachache. Lakini tulichokuwa tumekifanya ni kwamba tutalipa mshahara miwili kwanza, ili walio wengi wangedai mshahara mmoja na wachache wangekuwa wanadai mishahara miwili.